Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maeneo yaliyokamilika kwa asilimia zote, kwanza eneo la injini. Injini room imeshakamilika, mitambo yote imefungwa na imeshafanyiwa majaribio na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo injini imekamilika, lakini sehemu pia ya kuongozea meli imekamilika, lakini tuliona kuna changamoto kidogo, kuna maeneo ya vioo vya kuangazia ambazo tumekubaliana na mkandarasi anaifanyia kazi kurekebisha, lakini imekamilika. Maeneo yaliyobaki hasa ni vyumba vya kulala, sio vya kukaa. Kuna vyumba vya kukaa, viti tayari kote vimefungwa, lakini kuna vyumba vya kulala vya madaraja ya juu. Kwa hiyo ndio mkandarasi tunategemea ndani ya wiki moja mbili mzigo wake utafika afunge. Majuzi tulishafanya ukaguzi mwingine wa hii meli na ndio kama anavyoeleza maeneo ya msingi yamekamilika, lakini kuna vitu havijakamilishwa. Sasa uipime meli uwezo wake wa kufanya kazi ikiwa ina uzito sawa sawa. Kwa hiyo wakishafunga vitanda, wakifunga hiyo, wameweka lift sasa hivi, wameshafunga lift. Kuna swala la mizania litapimwa sasa ikiwa meli imetimia, na tuangalie sasa ikibeba na mzigo na abiria inafanyaje kazi, kwa sababu hizi trial za mwanzo zilizofanyika kwenye meli hii zilikuwa zinafanyika meli haijajazwa mzigo, hata kuna matanki ya kuhifadhia maji, ballast waters hazina maji. Kwa hiyo sasa itajazwa maji kwa 50% zile ballast water, lakini tutahakikisha zina mzigo wa watu na abiria. Je, tuone sasa meli inafanya kazi. Meli ya ambulance kama mnavyoona kwenye mitandao ya kijamii, kuna meli inatembea, inavutwa, inatokea Mtwara kuja Mwanza, ni meli ya ambulance. Kama mnavyoona, mradi mkubwa kama huu lazima pia serikali ijipange katika masuala ya uokozi na kuokoa maisha ya watu majini. Na Ziwa Victoria ni ziwa ambalo Afrika nzima shughuli za kiuchumi ni kubwa sana, na kuna biashara kubwa ya uvuvi, usafirishaji wa watu na mizigo, lakini unaona tena meli kubwa kama hii. Kwa hiyo serikali kwa kuliona hilo iliamua kununua meli ya matibabu, ambulance boat, ambayo inaweza kutibu wagonjwa 16 wakati mmoja, na ina vitanda vya kulala mle, itakuwa ina wataalamu wa kutoa huduma za kwanza kwa wagonjwa.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu, wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.